Na madhara ya ukeketaji ni mengi na yanaweza kusababisha kifo, yanaweza kumsababishia mwanamke magonjwa na kadhalika. Kwa hiyo mimi nawashauri wazazi pamoja na wanafunzi wenzangu tuwe na ujasiri wa kupinga vitendo vya ukatili pamoja na ukeketaji.
Ninaomba nilete sasa ujumbe kutoka kwa waziri wetu wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima, ambaye ujumbe huu ambao alitamani sana kuufikisha kwenu siku hii ya leo yeye mwenyewe. Ndugu zangu, kama mnavyojua Waafrika sisi tuna utajiri wa mila na desturi. Kwa hiyo tuna mila nyingine ambazo ni nzuri, lakini nyingine kidogo zina mtihani kama hii mila ya ukeketaji. Kwa hiyo tutumie siku hii ya leo pamoja na kupinga na kukemea zile mila ambazo ni potofu, basi pia tupate muda wa kuweza kuzienzi na kuzikumbatia zile mila ambazo ni nzuri na zina manufaa kwa jamii yetu. Ndugu wananchi, maadhimisho ya mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu isemayo sauti yangu hatima yangu, wekeza kwa manusura kutokomeza ukeketaji. Kauli mbiu hii inahimiza jamii, serikali na wadau kusimamia manusura kupaza sauti dhidi ya vitendo vya ukeketaji ambavyo ni kinyume cha sheria na kinyume cha haki za binadamu. Aidha, kauli mbiu inatambua umuhimu wa manusura kuwa mstari wa mbele kuongoza ushawishi na hamasa kwenye jamii katika kukataa ukeketaji. Katika kutekeleza kauli mbiu hii, serikali na wadau wamekuwa wakichukua hatua mbalimbali za kupinga vita vitendo vya ukeketaji, ikiwemo kuwatumia manusura wa ukeketaji katika kuwaelimisha mabinti wenzao kukataa vitendo vya ukeketaji, ikiwa ni pamoja na kuelimisha wazazi, walezi, ngariba na wazee wa mila kuachana na mila zenye madhara kwa jamii ikiwemo mila ya ukeketaji.